Barua nzito. Misiba ya Ruge, Kibonde ilivyoonyesha sura halisi ya mastaa wa Bongo. Mwandishi ni Joseph Shalua. Msomaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Tafadhali, ewe mtazamaji wetu, niandikie kwa maoni na ushauri ili kuboresha kazi zetu. Kwenu mastaa wa Bongo, poleni sana kwa misiba mikubwa iliyoikumba tasnia yenu ndani ya siku 10. Ni misiba iliyoumiza taifa kwa ujumla, maana ni watu waliohusika moja kwa moja na jamii. Ruge Mutahaba, mbali na kuwa mtu wa burudani, alifundisha vijana njia za kufanikiwa kupitia semina za fursa zilizofanyika mikoa mbalimbali nchini na kupanda mbegu za mafanikio kwa vijana. Kwa upande wa Ephraim Kibonde, yeye mbali na kuwa mtangazaji, alikuwa mshereheshaji, yani MC, katika shughuli mbalimbali nchini na hivyo kuongoza shughuli nyingi za mastaa na wasio mastaa. Ni misiba iliyogusa pande mbili kwa wakati mmoja, sanaa na tasnia ya habari. Ruge, ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group CMG, alifariki Februari 26 mwaka huu nchini Afrika ya Kusini. Siku chache baadaye tukampoteza Kibonde aliyefariki Machi 7, siku mbili baada ya marehemu Ruge kuzikwa. Hakika ni pigo la aina yake kwa familia ya CMG, wanahabari, familia ya Ruge na Kibonde na tasnia nzima ya sanaa nchini. Katika kipindi cha kupitia magumu kama haya, ndipo tunapotegemea kuona ushirikiano baina ya wadau wa sanaa, maana ndio ambao msiba unawagusa moja kwa moja. Maisha ya Ruge na Kibonde, pamoja na mambo mengine, walifanya mambo mengi kwa ajili ya wasanii na sanaa kwa ujumla. Wamesaidia wasanii wengi, wamefanya nao kazi kwa karibu, na kuna wengine wanaweza kukiri wazi namna maisha yao yalivyobadilishwa na wanahabari yao. Lakini jambo la kushangaza, tukashuhudia makundi ambayo hayakuwa na ulazima. Baadhi ya mastaa walishia kuandika RIP kwenye peji zao za social media, lakini msibani hawakuonekana. Wengine walipoulizwa walisema msiba sio lazima ufike msibani. Unaweza kusapoti popote ulipo kwa namna yoyote. Hiyo sio sawa kabisa jamani. Waswahili wanasema msiba hauna kadi ya mwaliko. Ukisikia kelele nyumba ya jirani, kwa tamaduni zetu unatakiwa kuinuka na kwenda kushiriki na wenzako. Unaweza kutoa fedha, sawa, lakini isiyo na thamani kama kufika na kuwafariji wafiwa. Baadhi ya mastaa wanadhani wataishi milele katika dunia hii. Sio kweli hata kidogo. Kuna mwisho ndugu zanguni. Je, kujitenga kwako kwenye misiba ya wenzako, ni nani atakayekuwa upande wako siku ya kikufika? Vipi kama wenzako nao wakiamua kukupa pole za Instagram na kutoa michango, kisha wakuache wewe na familia yako mbebe wenyewe jeneza? Kwa hakika itakuumiza sana, si ndivyo? Hata hivyo, wapo mastaa wengi waliojitoa kwa fariji wafiwa katika kipindi hiki kigumu. Wapo waliofunga safari hadi Bukoba kushiriki maziko ya Ruge, na wengine walifika nyumbani kwa Kibonde na baadaye makaburi ya Kinondoni kumsindikiza mwenzao. Huo ndio upendo na ushirikiano wa kweli. Umoja na ushirikiano huu ukifanywa na wasanii wote, kwa hakika mtakuwa mmejenga udugu wa ukweli usio na unafiki wala matangazo. Ndugu zangu, yanapotokea matatizo ndipo ushirikiano huonekana. Usijitenge yanapotokea matatizo. Kumbuka leo inaweza kuwa imetokea kwenye familia ya Kibonde na Ruge, lakini kesho ikawa kwako. Matatizo ni mzunguko. Maadam sote ni binadamu, matatizo huja bila hodi. Tubadilike tafadhali. Nawatakia mema. Yule yule mkweli daima, Joseph Shalua. Imedhaminiwa na Vodacom. Wanakuambia ishi kituzo na Voda Tuzo kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama reli, kisha chagua Tuzo Point. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Pamoja na Jambo Food Products wanakuambia maisha hunoga sapale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede pia Jambo. Ananias Edgar, Global TV.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.